Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuielezea umuhimu wa tabia njema atuambia, aktharu ma yudkhilu nnasu ljannata taqwa llah wa husnul khuluq. Kitu ambacho kwamba kitaingiza sana watu peponi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Tabia njema ni jambo gani? Kwa ufupi, tabia njema ni kufanya jambo ambalo kwamba wewe wapenda mwenzako akufanyie, ni kumfanyia mwenzako lile ambalo kwamba wapenda kiubinadamu, kila mmoja apenda hilo afanyiwe. Maana kuna wengine hawana ubinadamu, wapenda kutukanwa. Kuna watu raha yao watukanwe, asipotukanwa haoni raha. Na dalili atamwona mtu miskini amekaa makini apite, we mshenzi wafanya nini? Ili na yeye atukanwe, yeye ndo raha. Sasa akitukanwa, mimi mshenzi, mshenzi wewe, santa, oh, furaha sasa. Lakini kweli mwenye akili huwa hapendi kutukanwa. Madamu hapendi kutukanwa, hamtukani mtu. Sasa kuna mambo ukiyafanya, waambio mambo kama haya ni alama ya kuwa wewe una tabia nzuri, na maadamu ni katika tabia nzuri, hakuna budi unayemuonesha tabia nzuri afanye nini? Akupende. Kwa hiyo vipi tutaweza kuwafanya watu wafanye nini? Watupende. Uchache ikiwa si watu, familia yako tu. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, kuna watu hata ndani ya familia hapendwi. Usizungumze nje. Jamanini, mapenzi ninayozungumza si mapenzi ya kuzungumza kwamba wewe wapendwa kwa sababu mtu lao mtu akaulizwa wewe mpenda fulani eh? Kwa nini? Yule ukimwendea na shida yote lazima akutipu. Oh, kama hana ile tipu hakuna mapenzi. Wewe watipu kwamba hili ninalolifanya mimi nafanya la nuridu minkum jazaan, wataka nini? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan. Na dalili ya kuwa wewe alifanya hili, lau yule unayempa tipu akakutukana, wewe bado utampa, kwa sababu wewe humpi, ni yeye, wampa kwa ajili ya nani? Allah. Lakini shenzi type, mimi mambo yote nimfanyao mbwa ule hakumbuki fadhila, apate tena changu. Oh, kumbe wewe ulikuwa ukimpa ni yeye. Siku moja kuna mtu aliniambia mimi, Ustadh, mimi nakupenda sana lakini bwana wanivunja moyo. Kwa nini? Nikikupigia simu hunishikii. Nikamwambia kumbe wanipenda kwa ajili nikushikie simu? Wewe hunipendi lillahi taala. Na wengi tuko namna hiyo, tuko wengi hatujuani. Yaani wewe wanipenda kwa sababu mimi wataka ukinipigia simu tu fulani au huyu anipenda, halo, kisha twadai mimi nakupenda lillahi. Wajua kupenda lillahi ni vipi? Ni wewe unipende mimi lillahi taala, mimi nije umekaa na mtu nimwambie ustadh, kesho kutakuwa na chakula. Yule ambaye mimi anipenda nisimwambie, nikiondoka na asiathirike kwa chochote, kwa sababu yeye hanipendi kwa ajili ya kula, anipenda kwa ajili ya nani? Kwa hiyo ukinialika usinialike, mimi bado nafanya nini? Nakupenda. Lakini sio anapenda. Kwa nini? Ule hafanyi chakula kwake ila hunialika mimi. Namba 1 ni mimi. Na siku asipokualika utasema bila shaka amesahau, utakwenda hivyo hivyo. La. Sasa wewe unapomsaidia jamaa yako, wamsaidia lillahi, ni maana hata akakusema vibaya, wewe bado utasimama kumsaidia, kwa sababu wewe wamsaidia kwa ajili ya nani? Allah. Humsaidii kwamba ni yeye. Ndipo kupenda kwa ajili ya Allah. Sio leo amekuja kwangu, ustadh, twende takaende nyumbani bwana ukamtilie mzazi Fatiha. Wallahi mimi shabiki yako, mimi sapota wako sana. Nisipokwenda ustadh anivunja moyo, lakini namna hiyo. Kwa nini? Mimi nikikwambia jambo unisikilize. Oho, wewe wanisapoti mimi kwa ajili kama ule asema mimi nawapenda tu Wakibera. Kwa nini? Voti za kura zao zote zaja kwangu, kama alikuwa haziji tupende. Basi mara hii hatukukata kura, takuwaje? Hatuna kura, hatuvoti mara hii, utakuwaje?
Kwa hiyo tabia nzuri, ndugu zangu, mambo yanayotia peponi sana ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema. Sasa vipi tutakuwa na tabia njema? Haya mambo nataka niyataje, najua sitoweza kuyaelezea yote, lakini hata kama ni mawili matatu, ukishikamana nayo insha Allahu taala ni dalili ya kuwa wewe utakuwa na tabia njema. Katika mambo ambayo kwamba yasaidia kuvutia watu wakupende, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka unapo wewe kutamana na mwenzako, tufahamu Kiswahili vizuri. Wakati mimi naja, wewe umesimama, nakwambia mimi nimekukuta wewe, sawa? Wakati mimi naja na wewe waja, tutaambiwa sisi tumefanya nini? Tumekutana. Tufahamu cha Kiswahili, kuna kukutana na kumkuta. Yoyote atakayekuja msikitini hivi sasa ametukuta, yoyote atakayekuingia. Sasa Mtume swalla sallam ametuwekea nidhamu. Hii nidhamu ni ya kimtume swalla sallam, ukifuata umefuata sunna, lakini nidhamu bora ni wewe anayekukuta unayemkuta mtwange salamu. Sijui mmenifahamu hapa. Ki protocol, si kuna protocol ni kwamba wewe ukimkuta mtu ni wewe umsalimie, na yeye akikukuta wewe ni yeye akusalimie, ila kuna category liusallima saghir ala alkabir. Mdogo siku zote atakamsalimie mkubwa. Mdogo kivipi? Mdogo ki age amsalimie mkubwa ki age. Mdogo ki nasaba, mimi miaka 30, huyu miaka 20, lakini yeye ni anko wangu, yeye na babangu ndugu. Sasa mdogo kinasaba ni nani? Mimi. Shikamoo ami. Ami yangu tafanyaje? Mdogo kielimu, wewe una miaka 70, lakini tukikutia hapa kuswalisha hapa jasho litakutoka, pengine mtu kutukua na machera, hujui chochote kwenye Qurani. Mtoto mdogo anaijua, msalimie kwa kwamba yeye amekushinda wewe kielimu. Na elimu tu ikusudia hapa ni elimu ya kumjua Mungu, ambayo elimu haijua kompyuta vizuri, jua mpaka upundukiwe, hiyo haizidishi kitu kwa Mwenyezi Mungu. Tuko lakini hii ni protocol, lakini bora zaidi ni wewe bila kubagua. Kwani mimi baba nikimwambia mtoto wangu my boy, salamu alaikum, sitakuwa si baba tena? Nitakuwa baba pale pale. Kiprotocol ni junior wangu anisalimie mimi kivyo vyote. Mimi nikiingia nyumbani yani, lakini kisunna mimi nimeingia nyumbani niwasalimie wao mkono, baadaye wao watanibusu mimi, lakini mwanzo ni ile. Sasa salamu yani kusalimiana ni moja ya, ukimwona mtu apenda kusalimia salimia, jua anavutia watu bila kujua. Hata inampa mshangao saa ingine mtu, huyu jamaa ananijua mimi nini, kila akiniona ananisalimia. Unampa question mark. Akujuae unamwengeza mapenzi, asokujua unajikretia mapenzi, akuchukiao sijui nimfanye nini mimi, natamani amalizike, lakini kila kina salamu aleikum. Mambo yote balaa zote nimfanyiao na bado assalamu alaikum. Subhanallah, kuna watu bwana, na salamu ina design zake. Jamani, salamu si mawe kutupa, wala salamu si janga kuliondosha, wala salamu si salamu alaikum. Msalimie mtu ajue kwamba wewe unamwambia maana peace, assalamu alaikum. Ukimsalimia mwenzako, Mtume swalla sallam atuambiaje? La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, uso wa bashasha. Mwingine utafikiri yani kuna watu haya meno kama uchi. Unajua uchi? Mnahitaji nyinyi uchi? Yaani tupu, mnahitaji tupu saa zote atakaistiriwe.
Isionekane, si ndio? Kwa sasa kuna watu utafikiria meno yao ni uchi. Sasa fungua watu waone meno yako, meno si uchi. Yaani hata huwezi kusmile. Hey! Ushindwa hata na samaki. Samaki leo utaona umekangwa jino. Yeme usmaili na yeye ametiwa kwenye karai la mafuta. Wewe hata msikitini ukiingia hutaki kusmaili, una hasira tu. Salamu alaykum. Subhanallah. Kwa hiyo moja katika kinachofanya wewe utengeze mapenzi katika nyoyo za watu ni kufanya nini? Kusalimia. Asema fa fi salami tahyiatun wa tatminun litarafi al-akhar. Kwanza mtu ukimsalimia jua kwamba hakuja na ugomvi. Haswa mara nyingi ikieleza salamu alaykum, hata kama kunalo baadaye, lakini mwanzo yule watajua hey, hey, salamu alaykum. Wewe ngoja kusalimia, ngoja kutupiga mawe, lakini ukienda salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaykum salam, hamjambo, wazima, hamna neno. Haya bwana, mimi nimekuja hapa nina mazungumzo na nyinyi. Asa ni vipi wewe? Unajua saa nyingine watu wana ukile ukaenda una hasira na nini na nini na nini, ukamweleza mtu kwa hasira hata kuelewa. Sasa wewe mambo gani unafanya leo? Upumbavu gani ushanzi? Hakuelewi. Bwana, yamenifikia mimi habari. Umekwenda kunitangazia jambo kadhaa kadhaa kadhaa, imekuwaje bwana ndugu yangu? Yeye mwenyewe ataona haya, pole Allah, binadamu. Binadamu shetani. Lakini wewe sasa mambo gani leo, ushenzi gani nishatangaza, utafanya nini sasa? Kutaelekana sasa hapo. Yeye imepandwa na shetani na wewe umepandwa na jini. Haya basi sasa hakutoeleweka jambo. Sasa asema salamu tahiyatun wa tatmin litarafi al-akhar, ni kuweza kumpa ule mwenzako upande wa pili unayemsalimia awe na itminan na kumwandaa kujua kwamba hakuna ubaya lolote. Kwa hiyo tujitahidi. Na wengine miskini salamu zao kwa wanawake tu, hajui kusalimia wanaume, lakini akipambana na mwanamke, anti salamu alaikum, salamu ya Kiislamu bwana. Hiyo sio yako ya Kiislamu. We mwanamume amsalimii mwanamke ndo haraka haraka. Hiyo si salamu tena. Tena zingine anampigia simu ati salamu alaikum, salama, basi nakupigia tu salamu alaikum, sabaha alkhair. Hiyo si yako, si ya khairi, hiyo sabaha yako ni ya shari, sabaha.